Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu na serikali ya kaunti ya Kwale, zaidi ya watu 18,000 na mavuno katika mashamba ya ukubwa wa ekari 5,100 yameathirika na mvua iliyonyesha katika kaunti ya Kwale hivi majuzi. Wakazi hao walijizatiti kukarabati baadhi ya barabara zilizoharibiwa na mafuriko hayo, huku wengine wakifika kupokea matibabu ya afya ya bure.
Barabara hazipitiki. Hapo tunaomba msaada, angalau serikali isimamie katikati, itusaidie eneo barabara. Tena hata hiyo chakula nayo hivi ni shida, maanake wengine chakula zao zilifinikwa, ikiwa mmoja wao. Sasa vimbuzi vyangu pia vilifinikwa hapo, lakini kafanya kuviokoa, kaviosha kama mwanadamu, mapua yameziba udongo. Haya nayo mshamba nayo mahindi yalididimia na maji. Tunaomba serikali nayo itusaidie na mbegu, mbegu.
Hata hivyo, ilikuwa hali ya mgeni njoo mwenyeji apone, wakati shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na serikali ya kaunti hiyo walipofika na kuwapa vyakula na dawa waathirika. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gullet, ambaye alifika eneo hilo, ametoa wito kwa serikali kukarabati barabara za humu nchini ili kuzuia maafa hususan nyakati za mvua.
Sisi pia kama Wakenya lazima tujihami na tujitayarishe kwa mikasa, maanake mikasa inaweza kutokea wakati wote. Nafikiri zaidi sasa kwa serikali kuu ya taifa, serikali ya kaunti, tunasikia mara nyingi panapotokea mikasa kama hii ya mafuriko, miezi kidogo baadaye tunasikia kuna ukame, kwamba hatuna maji, lakini hapa maji yamekuwa mengi sana. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambapo sisi tutaiomba serikali zote mbili za kaunti na serikali kuu, ya kwamba ni lazima tutafute mbinu ya kuweza kuyapata haya maji na kuyaweka tukaweza kuyatumia siku za ukame. Maanake hatuwezi kusema leo tuna mkasa wa mvua, kesho tuna mkasa mwingine wa ukame.
Wahisani nao wameombwa kujitokeza na kusaidia kwa njia yoyote wakazi wa Vanga ambayo iko katika eneo la mpaka wa Kenya na Tanzania. Winnie Atieno, QTV.